Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nia ya maonyesho haya kubwa kabisa ni kwanza ni kuwaunganisha wachimbaji wote nchini, lakini pia kupata sehemu ya kuzungumzia changamoto zao, mafanikio na mambo mengine ambayo yanahusiana na kiuchimbaji. Lakini pia katika matukio ambayo yako katika wiki hii ya madini, mojawapo ni kongamano kama nilivyosema. Tumekuwa tukikutana na watu wa sekta mbalimbali kubadilishana mawazo au kubadilishana ujuzi katika uchimbaji wetu. Lakini pia kuna maonesho ya vyombo vya kiuchimbaji, kwa mfano kama mashine makubwa makubwa, magari makubwa makubwa ambayo yote yanakuwa tusaidia katika uchimbaji. Vile vile kumekuwa na session mbalimbali. Hizi session zinakuwa ni kupeana elimu hususan kwa wachimbaji, inayohusu mikopo, inayohusu afya kwa wachimbaji, lakini pia usalama katika uchimbaji. Na mengine mengi ni kukutana na watu kutoka sekta zingine, nchi zingine. Kwa mfano kama tumealika majirani wetu katika nchi za East Africa, lakini pia na Ulaya, ambao kimsingi kweli wamejiunga na sisi na wamekuja, tumefanya nao mazungumzo, wamependa kile tunachokifanya, na pia wao pia wameahidi kutualika kwao kwa ajili ya kupeleka elimu ya shirikisho la vyama vya wachimbaji. Kwa sababu tuwe wawazi, shirikisho letu ni shirikisho lenye nguvu na ambalo lina msingi mizuri kuliko mashirikisho mengine Afrika, na nchi zingine hazina kabisa mashirikisho. Kwa hiyo kufanya hii tukio ni pamoja na kuwaita majirani, kuwaonyesha nini tunafanya shirikisho la wachimbaji pamoja na serikali yetu. Kwa mfano kama swala hili tumelifanya kwa pamoja na serikali kupitia Wizara ya Madini na sekta zingine ambazo zinafungamana na madini. Hivyo hili tukio tutakuwa tutalifanya kila mwaka. Hii ni mara pili, lakini itakuwa na mwendelezo kila mwaka kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo, lakini mengine yakiwepo kama matukio ya kimichezo, mfano tutakuwa na maonesho ya misi madini ambao wao pia watakuwa na nafasi ya kuzungumzia madini yetu Tanzania. Hivyo tunasema kwamba tukio ni kubwa na tunawakaribisha wote ambao hawajafika wafike, lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wadhamini. Kuna wadhamini ambao wametudhamini kwa kikubwa sana. Hatuwezi kuacha kuwataja kama Travaco, NMB, CRDB na wadau wengine wa makampuni makubwa ambao wametuchangia, au kila wakati tunashirikiana nao. Hivyo tukio letu tunaomba sasa kwa wale ambao watakuwa wanashirikiana na sisi waweze kuwasiliana na sisi kila mwaka ili tuweze kupeana habari ya kiuchimbaji, elimu ya kiuchimbaji, lakini pia na ujuzi mbalimbali kiuchimbaji. Tumepata wawekezaji wengi sana. Tumepata wanunuzi wa madini wengi sana. Lakini pia katika sera yetu ile ya masoko katika kila mkoa imefanya kiasi kwamba hata pato la taifa kupitia madini sasa hivi wachimbaji wadogo wanachangia 40%, mbali na tulivyokuwa tunachangia chini ya 10%. Sasa ile kufungua mipaka au kufungua nchi kupitia uwekezaji, hiki tumesaidia sana, wachimbaji wamepata exposure, lakini pia tumepata mitaji kutoka sehemu mbalimbali, na hivyo tunaendelea kuchimba kwa raha na kwa amani.